Elimozeria, mikono yetu ikiwa imeinuliwa juu. Bwana wa utukufu, neno lake linasema fungueni malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Fungueni malango, Bwana wa utukufu apate kuingia. Bwana wa utukufu alete ubadilisho. Bwana wa utukufu alete ukombozi. Bwana wa utukufu alete uachilio katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa nguvu, Bwana wa mamlaka, Bwana wa vita ndilo jina lake, anayeweza yasiyowezekana machoni pa wanadamu. Wanafunguliwa waliofungwa kwa jina la Yesu Kristo. Wanazibuliwa masikio yao waliozibiwa masikio katika jina la Yesu Kristo. Roho wa uharibifu, moto wa Bwana juu yako. Moto, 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 moto. Haya mbio kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila uharibifu na kila hila achilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Balale boze santala eli limonda la buria lo yesabe sepri le panteria damazi bozapre dotaibo wela limoze masailo laboria lo. Unaweza Bwana. Banele bola mapratize la basopre lo benal bose boseria. Baba, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu. Mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu. Mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Sema Baba, Baba,
Sisi tunakuabudu.
Ninasema Baba,
Baba, sisi tunakuabudu.
Mbele
Sisi tunakuabudu.
Mimi ninakuabudu. Sema Bwana,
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 Bwana, mimi ninakuabudu.
Bwana, Ewe Yahweh,
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Bwana Yesu,
Yesu, mimi ninakuabudu. Yesu, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Bwana kupokeze neema. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Haleluya. Ebo salalo Rebo session levasigo Ilanderi potaiza levasaprico Leneri boration embaris levasaya Redoli boshika El Shaddai Randa lebo reprivation in the Lokoria. Oh, mwenye nguvu ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe, mwenye uwezo ni wewe, Bwana wa majeshi ni wewe.
Kuabudu Mwokozi mchana wa leo. Tushirikishe katika kusudi lako, pendo lako na mpango wako. Uhimidiwe juu mbinguni, duniani amani kwa wote uliowaridhia. Asante kukomboa Bwana, asante kufungua, asante Bwana kubadilisha, asante kwa ukurasa mpya juu ya maisha watu wako. Una mipango mizuri, maono mazuri, makusudi mema, adhama zinakufaa wewe. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba na kuamini. Amen. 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 Hallelujah. Tutafute nafasi tuketi, kisha tushiriki sehemu ya neno la Mungu. Tangazo nililonalo litakuja baadaye. Tufungue Biblia zetu katika Zaburi 23. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya mzee Enos. Bwana Mungu kumhudumia. Mzee Enos, Roho wa Mungu alikuwa pamoja na wewe. Bwana atukuzwe. I got that sermon in the middle of the week. Na the same book umekuja kusoma, hapo ndipo Bwana aliniweka. Bwana atukuzwe. Kusudi la Mungu ni jema milele. Na mpango wa Mungu kwetu ni mpango mzuri. Zaburi ya 23, trusting and depending upon God. Kuamini na kumtegemea Mungu. Inaweza tofautiana kufundisha na kuhubiri kwa sababu mafunuo aliyopewa ni tofauti na mafunuo niliyopewa mimi. Lakini bado neno la Mungu li hai na lina nguvu. Mstari wa kwanza Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amen. Kitu ambacho unataka ujiulize, mtu aliyesema maneno haya ni mtu wa kiwango gani? Nyakati ni zipi? Ni nini kilichokuwa kinafanyika? Experience yake ni gani? Haleluya. Huyu ni mtu ambaye Mungu amemweka katika ufalme. Amempaka mafuta, amemtayarisha kwa ajili ya kiti cha heshima. Na anaonyesha kwamba majira yamefika atamke maneno haya ambaye anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Ni hali gani alikuwa anakumbana nayo? Ni mapito gani alikuwa anapita ndani? Ni vita vipi alikuwa anapigana? Ni mahangaiko gani alikuwa anatembea ndani yake? Ni mzigo wa aina gani Daudi alikuwa ameubeba hadi afikie kusema I trust ya kwamba Mungu atanichunga. I trust ya kwamba Mungu atanipigania. And I trust ya kwamba Mungu atasimama pamoja na mimi. Pigia Yesu makofi, mtu wa Mungu. This is a man ambaye wakati majira yamebadilika na hayako sawa, anajiencourage na anajua kusimama kwake. Hasimami kwa sababu kuna mtu wa aina yoyote amesimama pamoja na yeye. Hasimami kwa sababu kuna msaada unaotoka kona nyingine. Amesimama kwa sababu mbingu imesimama pamoja na yeye. Anasimama kwa sababu program ya mbingu imeprogramiwa na Mungu kwa ajili ya maisha yake. This was the time of crisis in the life of David. Wakati wa hali ngumu, wakati wa mapito magumu, wakati King Saul amesimama kinyume chake, anawinda roho yake, anatafuta kumwangamiza, anatafuta kumumaliza, Daudi anageuka na kumwangalia Mungu. And by experience, Kondoo, kitu ambacho anajua the flock ambayo ni kondoo ina depend juu ya mchungaji. The flock ina depend juu ya programs za mchungaji. Mchungaji anajua ataamka apeleke kundi upande gani ndiposa lipate malisho. So Daudi anarifaa vile yeye ametembea pamoja na kundi, amelisha kundi, ameprotect kundi wakati lilikuwa limeingiliwa. Bwana asifiwe. Na sasa anasema nami pia Bwana ni mchungaji wangu. Achaposimama Sauli na majeshi elfu mbele yangu, wachaposimama watesi, wachaposimama waharibifu, Bwana ni mchungaji wangu, nitapita katika mapito yao. Njia ichapozuiwa mbele, mahali ninakoelekea, it is the heaven that programs my life. Bwana atanichunga katika njia nitakayoiendea. Bwana atanichunga katika mapito nitakayopitia. Bwana atanichunga na mishale ya watu wabaya. Bwana atanichunga na vita vya usiku, na Bwana atanichunga na mapigo ya mchana. Oh yes, Bwana asifiwe. This is a man haishi kwa uwezo alionao. Wapendwa, hatuishi kwa sababu tuna uwezo wa kuishi. Tunaishi kwa sababu kuna mbingu juu yetu. Tunaishi kwa sababu kuna Mungu juu yetu. Na tunaishi kwa sababu kuna madaraka juu yetu yanayopigania maisha yetu. In fact, it is the same David. In Psalms 37 verse 5, yeye ndiye anayesema mkabidhi Bwana njia zako. Yesu, unaweza kuwa umejipanga vizuri, lakini si kwamba zitatimia pasipo Bwana. Si kwamba mambo yatakuwa sawa pasipo Bwana. Si kwamba utakuwa salama pasipo Bwana. Anasema mkabidhi Bwana hoja zako, mkabidhi Bwana njia zako, mipango yako, mkabidhi Bwana vilio vyako, na yeye atafanya. Bwana atukuzwe. Ina maana kwamba yale ambayo hayawezi kufanyika kwako, hata kama una fedha, hata kama una shamba, hata kama una elimu, yale yasiyowezekana kufanyika kwako, Bwana anaweza kuyafanya. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Bwana ananichunga na sitaona upungufu. Bwana ananilinda na sitaona upungufu. Bwana yuko pamoja nami na sitaona kupungukiwa. Na anasema nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitakuwa na hofu, kwa sababu nimebebwa, kwa sababu nimelindwa, kwa sababu ninapiganiwa, kwa sababu mbingu inanishughulikia, kwa sababu muumbaji na mwenye mamlaka yuko upande wangu. Uliza mtu, unaogopanga maisha kwa nini? Unaogopa maisha kwa nini? Bwana asifiwe. Mzee Enos alisema, why are you fearing kuhusu maisha? Programu ya yeyote anayemwamini Mungu, anayemcha Mungu, haiprogramiwi kwa parliament, inaprogramiwa kwanza mbinguni. Yeye aliye na mawazo mazuri juu yako ni Mungu. Parliament ya Kenya inaweza fail. Parliament inaweza sema yes wakati wewe unaenda kuteseka, lakini Mungu akisema yes, wewe umefaulu katika maisha. Hallelujah. Yusufu alikuwa na ndugu zake wakuzaliwa na damu, wakakaa chini wakasema no. Nyinyi mnafikiria no imeanza leo? Bwana asifiwe. Haiwezi kuwa hivi. Lazima tuweke mpango. Hata ishi huyu. Wakati wanadamu ambao wamezaliwa nao wanasema no, mbingu inasema yes. Bwana asifiwe. Na wakati wana programu kwenda kumtupa kwenye shimo la maji, mahali maji yalikuwa yanasuiwa, yakiwa yamezidi, Mungu amekausha shimo halina maji, kwa sababu mbingu imesema yes. Waliposonga kidogo, nduguye akaona Mungu hupenda kufungua njia ambazo si za kawaida. Wana biashara ndio hawa, wanunuzi ndio hawa. Bible inasema nduguye akasema tumuuze kwa hawa, wakambadilisha kwa fedha. Kumbe wanambadilisha kumpeleka mahali maono yatatimia. Daudi wakati anafukuzwa na kufuatwa, kumbe anatayarishwa ili abebwe na Mungu, na atakapokaa katika enzi amuheshimu Mungu. Wapendwa, mapito mengine ambayo unapitia katika maisha yanaweza kuwa machungu, lakini ni preparation ambayo Mungu anafanya kwa ajili ya maisha yako. Mungu anatayarisha uwe na ushuhuda. Mungu anatayarisha uwe humbled, unyenyekeshwe. Mungu anakutengeneza ili utakapofika katika ofisi hiyo, ili utakapofika katika hayo madaraka, isiwe ni wewe, iwe ni Mungu anaonekana. Biblia yangu inasema kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Vitu vingapi ambavyo Daudi anahesabia? Vitu vingapi ambavyo tunahitaji katika maisha yetu? Na unaposoma Biblia inasema kwamba wenye haki wamchao Bwana watakusudia neno, nalo hilo neno litakuja kutimia. Si kwamba watakuwa wameshughulikia neno. Biblia inasema watakusudia neno. Watakuwa wanatamani kitu katika maisha yao, na kabla tamaa kuwaletea dhambi, Mungu atakuwa amezalisha kitu hicho, ili wanaomcha yeye wasikose kitu chochote na wasikose baraka ambazo Mungu aliwaahidia. Na Daudi anasema kwamba sitapungukiwa na kitu, na Bwana ataweka maandalizi ya jinsi nitakavyokula, kwa sababu amesema katika majani ya malisho mabichi Bwana ataniweka. Bwana asifiwe. Hatutakula tu vibaya, kwa sababu Bwana yuko enzini, ana programu jinsi ya kuishi na jinsi ya kula kwetu. Hatutavaa tu vibaya, hatutateseka tu katika maisha, kwa sababu Bwana akiwa mchungaji wetu lazima ata provide. There might be delays. Kuchelewa kunaweza kuwepo. Usigeuze kuamini kwako kutoka kwa Mungu. Kuchelewa kunaweza kuwepo, usiachilie imani. Kuchelewa kunaweza kuweko, usizimie moyo. Kuchelewa kunaweza kuwepo, usivunjike njiani. Biblia inasema simameni tu nanyi mtauona wokovu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba. Bwana asifiwe. Wakati mwingine hata mahali umesimama, daraja umesimamia, watu wanatemba nayo. Daraja umesimamia, watu wanataka wabomoe. Msingi umesimamia, watu wanapigana nayo. Lakini Bwana akisimama pamoja na wewe, Biblia inasema yeye ni mwamba wa milele. Uhai wa Daudi ulitafutwa ukafuatiwa. Ufalme wake ulipangwa ili uondolewe asiwepo. Sauli akiwa na kusudi baya, bado Bwana alikuwa na makusudi mema juu ya maisha ya Daudi. Jina la Yesu libarikiwe. When you trust God, God takes control over your life. Wakati unapomwaminia Mungu, Mungu anachukua jukumu na hatamu ya kuongoza na kuelekeza maisha yako. Panasema sijui nitakulaje. Biblia inasema Mungu huyavika maua ya kondeni Mungu huyavika maua ya kondeni. Na maua ya kondeni yanapata tu mvua peke yake. Lakini vile unapita kwa maua inaitwanga rose flower. Ama inaitwangaje? Hata kukienda kupambazuka mnasikianga hiyo harufu. Harufu ni nzuri. Bwana asifiwe. Na hiyo ni maua na inaishi tu muda mfupi na inanyauka na inapukutika. Na wewe je, ambaye Mungu aliumba kwa mfano wake? Mungu apangie maua, apangie ndege na akose kupangia wewe. Bwana asifiwe. Leo nililala karibu nichelewe kwa sababu tulimaliza maombi late. Na nilipoinua kichwa nikasikia chichichir, chichichir, ndege ziko zinasherehekea tayari. Ina maana kwamba zimeamuka zikijua kula kupo. Mungu anapangia ndege wa angani. Huyo ndiye Mungu ambaye Daudi anasema, mimi nimechunga kondoo na nikapigania kondoo, naye Bwana ni mlinzi wangu, atanipigania maishani. Bwana asifiwe. Sishtuki kwa sababu imefika wakati ambapo Mungu anataka kukuinua. Mungu anataka kufanikishe. Mungu anataka atembee pamoja na wewe, aonyeshe ukuu wake juu yako. Lolote ambalo ameprogramu juu ya maisha yako, yeye atakayesimama mbele yako lazima Mungu amuondoe. Obstacles zinaweza kuwa katika njia. Wacha nikwambie hii point. God programs and unprograms the programs of evil people. Bwana asifiwe. Mungu anapangilia na anaharibu mipango ya watu wabaya juu ya wale wanaomtumainia yeye. Wakati wana program na mbingu ina program, mbingu ina programu kufiringisha jiwe waliloweka katika njia yako. Walinzi walikuwa kaburini, wachunge kaburi, na wanasema hii mtu asije, wakafanya ujanja wakasema atafufuka. Bwana asifiwe. Kumbe mbingu ilikuwa imeprogram jinsi ya kuja. Mbingu haikuji na watu wa kawaida. Watu wa kawaida walikuwa wanachunga kaburi, lakini mbingu ilikuja na malaika, mbingu ilikuja na radi, mbingu ilikuja na nguvu ili viringishe jiwe kutoka juu ya kaburi. Formula ambazo Mungu anatumia sio formula ambazo ulimwengu unafahamu, na sio formula ambazo shetani anaelewa. Huyo ndiye Mungu mchungaji wetu. Praise the name of the Lord. Huyo ndiye Bwana msaada wetu. Nimekwambia at what time, wakati gani Daudi alifeel like lazima anarrate hii story ambayo yeye anaiona kwa macho ya kindani, macho ya kiungu na macho ya kibinadamu. Time of crisis. Mambo yalikuwa hayaendi vizuri. Marafiki wamemgeuka, majeshi ya karibu wamesimama kinyume chake, lakini bado anasema katikati yao Bwana atanilinda, katikati yao Bwana atanipigania, katikati yao Bwana atanipitisha. Nataka nikwambie hivi, don't fear about life. Usihofu kuhusu maisha, kwa sababu mpeanaji wa maisha ni Bwana Mungu wetu. Hello. Mwalimu wa kwanza amesema ukiamuka na unataka kula na unaambia Mungu utupe leo mkate wetu wa kila siku. Ama hakusema hivyo? Bwana asifiwe. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Hivyo ndivyo Mungu anajua ya kwamba kama wewe unamtegemea yeye, anapangilia malisho yako.
Halo, mimi huwa nawaambia kama bado ninaishi utashuhudia tena. Kama Mungu alinibeba akanitoa kwa level hii, akaniweka kwa hii, akanitoa kwa level hii, ameniweka mahali nimefika, bado atanitoa kwa hii level aniweke mahali pengine kwa utukufu wa jina lake. That is God. And that is why I don't fear kuhusu maisha. Mwenye maisha mpeanaji ni Mungu. Atanichunga hata wabaya wajapojipanga. Bwana asifiwe. Hata saa hizi nikisikia amekufa, mimi nawacha microphone naenda St. Michael kushuhudia akiwekwa fridge, kwa sababu Mungu anapigania watu wake. Inafika wakati ambapo Mungu anaondoa distractors wa destiny yako ili wewe upate kufika mahali unapohitajika kuwa. And that is why Isaiah anasema alipokufa Uzia, hapo ndipo nalipomuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi. Pana watu lazima wakufe ndiposa uone matendo ya Mungu. Pana watu lazima wazikwe ndiposa uone ukuu wa Mungu ukitembea katika maisha yako. Leo kwa jina la Yesu, wale wamekuzuia, wale wamesimama kinyume chako, ninatangaza kwa jina la Yesu, hawataishi tena, hawataishi salama tena, kwa sababu wataishi kutesa maisha yako ili wabadilishwe na Mungu ama wapumzishwe na Mungu. Mbona tuishi tukijutia katika maisha na tunamcha Mungu? Isaya aliprophesy, lakini kwa miaka na prophesy bado Uzia amekalia enzi, amezuia ufanisi, amezuia kibali, amezuia kuinuliwa, amezuia hadi mbingu kumuonekania Isaya. Biblia inasema siku Isaya aliposikia Uzia amepumzika, malaika wa Bwana akavisit maeneo ya Isaya. Let mbingu ishughulikie programu zako upesi, ili kabla haujaangamizwa zifunguliwe kwa ajili ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Jana kabla sijakuja maombi usiku, madam alikuwa anafikiria kichwa yangu sijui imeendaje. Nilikuwa kwa bedroom, ninaambia Mungu, tangu leo hii hapana aliyezaliwa hapa atateseka. Hapana aliyezaliwa katika nyumba hii atakosa amani, na hapana aliyezaliwa hapa atakosa kuinuliwa, kwa sababu Mungu wa Ibrahimu ndiye aliyeinua Isaka, na Mungu huyo wa Isaka ndiye aliyeinua Yakobo. Kwa hivyo kama Mungu ninamwamini na namwabudu, na yeye ni Mungu wa wana wangu, lazima wafanikiwe katika ulimwengu walio hai. At times you need to confess ya kwamba ninapoishi, hata kama kuna ubaya utazimwa, ili Bwana ainuke pamoja nami kwa ushindi. Bendera yake Mungu, Biblia inamuita Jehova Nisi, Bwana bendera yetu. Wakati bendera za watu wengine zinaharibiwa, zinashushwa, bendera ya wale wanaomcha Mungu bado itabaki imesimama juu. Haleluya. Naelekea kumaliza. Nataka uelewe hivi. Mungu huenda na watu ambao wako tayari kuegemea chini yake. Mungu huonekania watu ambao wako tayari kushuka ili wasikize yeye pekee. Amejiita kwamba yeye ni Mungu wa pekee, Mungu wa kweli. In Ephesians chapter 4 verse 6, Biblia inasema yeye ndiye baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote, kwa yote na ndani ya yote. Yeye ndiye Mungu tunayemwabudu. So kama yeye ni baba aliye juu ya yote, yote tunayohitaji, ako katika yote, ako ndani ya yote. Yeye ndiye Mungu tunayemwangalia. Anaweza kusababisha yale ambayo moyo wako unatamani yakufikie, kwa sababu unamtrust, kwa sababu unadepend juu yake. Yeye ndiye Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bible inasema sitapungukiwa na kitu. Inasema sitapungukiwa na kitu. Ina maana kwamba hautaonea vitu vyema kwa watu. Hata wewe mema yatakujia. Hautaonea mambo ushuhuda kwa watu. Hata wewe ushuhuda utakufikia. Hautakuwa ukisikiza tu ushuhuda wa watu vile walifanikiwa na kubarikiwa. Hata wewe utashuhudia ufanisi na kubarikiwa. That is the God we serve. Hallelujah. Mimi ningekuwa Lydia leo, hey, na nimevaa nguo mzuri na ni mpya, mimi Ngirai Nyelele ningekuwa tunachezea mbele, kwa sababu matendo ya Mungu, haleluya, yameonekana katika maisha yangu. Watu wa Mungu, sikia. Wakati mwingine Mungu anataka aone umefurahia kila alichotenda katika maisha yako, na ndiposa afungue milango mingine. Hiyo si maringo, hiyo ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Nilifukuza leo nani? Nilifukuza Eunice Lugonzo arudi nyumbani avae viatu mzuri ya kukuja mbele za Bwana. Eunice, si ni ukweli? Bwana asifiwe. Tunakuja kanisani, arudi nyumbani avae viatu. So wicha anongo cha mwipafu ta. Hapa tunakuja mbele za Bwana. Mungu amekubariki na viatu. No bika bali bya kuja kumkanda. Hapana. Bwana asifiwe. Mungu anaabudiwa kwa wema ambao ameutenda. Na ndiposa Daudi anasema mimi hata kama mfalme amenifuatia, mimi Bwana ni mchungaji wangu. Amenijaza utele. Bwana amenifungulia baraka na amani, sitaona upungufu. Ati kwa sababu ulinunua unga ngano mfuko moja. Nono upanga kwa chapati chibili chonge. Bake nine becha wibenja samwitirisha. Okisawaye chapati mara chibili. Nechiwabo khanyole lundi mu Christmas. Watu ambao wanajua Mungu ana supply. Bwana asifiwe. Hata kama Mungu ameachilia wageni kwako kama mto wanafurika, wacha wakule vilivyopo. Bwana atafungua mbingu tena na kusupply kwako. Mama mwingine alikuja kwangu nikiwa Kiminini, nikiwa naishi Power Place. Na akasema watu wao wanasema kwa kanisa ukitaka kunywa chai na hiyo ni sure bet, enda talii kwa Pastor Mark. Bwana asifiwe. Na alikuwa anasema hivyo kwa sababu wameweka chai pia kwa meza. Kwa sababu kwangu watu walikuwa wakiingia na hata leo wakiingia watakunywa chai. Kwani tangu wakunywe chai imewahi isha? No. Mungu anajua anatakana kusupply kwa sababu wale wanaokula wanapatikana. Baba ndubechinge, Bwana asifiwe. Unajua ni kwa nini milango inafungiwa katika maisha ya watu? Hey, we chabuso wako kendela busa munju muno sindu twa. Na mtoto alikuletea sukari kilo 4. Wanywe kosa nusu kilo. Uko unachunga sukari. Mungu hawezi fungua milango mingine. Haleluya. Upungufu utakuja. Wakati unaamini Mungu kwamba hata vikiisha leo, kesho Mungu atapeana. That is what God does. Bwana asifiwe. Nilijaribiwa siku nyingine, hata ningekuwa mwizi ningeiba. Wakati tumekuwa na mbio za kwenda Nairobi na kurudi. Lydia anaweza witness. Yeye ni treasurer. Akaunti yetu haina kitu.
Alafu tuko na majaribu ya kutafuta pesa. Na mtu mwingine ana miss tu anaweka 10,000 kwa account. Mi naona tu confirmed Garden of Praise Faith Church 10,000. Nikasema Mungu. Na nikasoma jina ni ya Kikuyu. Na hii kanisa haina Kikuyu. Sasa hii tuna withdraw ama tufanye namna gani? Nikaambia Lydia, mtu ameweka pesa kwa account. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, simu ikatoka bank. Unaturuhusu turudishe pesa, kuna mtu aliweka kwa account yenu. Sikutaka kujaribiwa na shetani, nikasema rudishia yeye pesa. Bwana asifiwe. Sasa ndio siku zimekaribia, zimekaribia. 5,000 kwa account, pap, mtu mwingine. Lydia, iko pesa hapa. Bwana atukuzwe. Walirudisha hizo pesa baada tena ya siku kama mbili, lakini hatujapungukiwa. Bwana ni mchungaji wetu. Let me remind you of something as I conclude. Tumekuwa hapa tukifanya kazi ya kanisa hili. Wakati mwingine nikawaambia 1.1 million ndiposa tumalize kanisa. Watu wakasema eh. Bwana asifiwe. Sisi tumetoa kwa milioni? Hapana. Kwa programu za Mungu alikuwa ameprogram pesa zitatoka mahali. Bwana akiwa mchungaji wako, mahali supply itatoka ni shughuli yake, sio shughuli yako. Haleluya. Ijumaa tulienda kufungua kanisa la Kitale, na hilo limejengwa nyuma la bishop anaitwa Ezekiel Obwina. Ezekiel alikuja hapa. Acha niwaambie story. Nilikuwa najikokota, sikutaka kwenda, nikapigia Lydia, nikamwambia we uko town kesho, ukatishie tu hapo ende Matisi. But moyo wangu ukawa na ugumu niende nihudhurie nione vile sherehe inafanyika, kwa sababu tulitishiwa hapa sana, wo sherehe, wo sherehe. Bwana asifiwe. In fact mimi nilifika huko kwa time. Mimi ndio nilikuwa nafunga maua. Hao watu hawajui kufunga maua. Na Lydia ndiye alikuwa anakata maua na makasi. Mimi nikifunga kwa mlango, hata wao pia hawajaweka vioo, lakini walipakiwa rangi. Last Sunday nilikuwa huko. Yule mdhamini wa hilo kanisa alikuja kuhubiri Kenya hii juzi kule Kacheliba. Na akasema kwa sababu nimekuja Kenya na nimekuja West Pokot na kanisa liko Trans Nzoia, niende nifungue kanisa langu, niende nikiendanga. Bwana asifiwe. Lakini wale tulijengewa sisi mbele wawili, wadhamini wetu wanajipanga. So watu wa Mungu tusiwe na haraka. Bwana ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. And let me tell you, hata kama wadhamini watachelewa, Mungu hatachelewa. Praise the name of the Lord. Kama Mungu aliamuru waje kwa wakati huo, walikuja. So inafika wakati ambapo Mungu akikusudia atawaambia inuka sasa, kwa sababu ni Mungu ameprogram kwa ajili yetu. Tusimame. Nataka tusimame. Haleluya. Nataka tumwabudu Mungu. Na leo hii uondoe hofu ya maisha, uondoe hofu ya kung'ang'ania hali. Bwana yuko pamoja na wewe watu. I want to assure you ya kwamba Bwana ako pamoja na wewe. Safari japokuwa na mabonde na milima, Bwana ako pamoja na wewe. Wabaya wataposimama kinyume chako, Bwana ako pamoja na wewe. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, usihofu, Bwana ako pamoja na wewe. Ataingia pamoja na wewe katikati ya maadui. Ataingia na wewe wakati wa njaa. Ataingia na wewe wakati wa shida. Atakuprotect na utashinda. The Bible say the Lord. Wewe ni wewe, utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe, Kikuwa Ebeneza na utabaki kuwa
Ni wewe. Ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Ambia Mungu wewe ni mchungaji wangu. Ambia Mungu wewe ni mlinzi wangu. Ambia Mungu wewe ni msaada wangu. Ambia Mungu wewe ni kimbilio langu. Ambia Mungu wewe ni jibu langu. Ambia Mungu wewe ni ngome yangu. Sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu Bwana u pamoja nami. Fimbo yako na gogo yako vyanilinda. Waandaa meza mbele ya watesi wangu. Bwana utanipigania mchana, Bwana utanipigania usiku, Bwana utanipigania niondokapo, Bwana utanipigania niingiapo. Wewe utasimama pamoja nami na kunitetea na kunionekania. Kwa msaada wa mkono wako nitavuka mito, kwa msaada wa mkono wako nitavuka madaraja, kwa msaada wa mkono wako nitathibitishwa, na kwa msaada wa mkono wako nitakuwa salama sana.
Yangu Bwana, wewe ni Wastahili Jehova, inuliwa Bwana.
Pala resololo
Mwokozi, wewe ni mwaminifu.
Lemba
Peke yako Bwana umejaa sifa, peke umetukuka, wastahili kuabudiwa, wastahili kuinuliwa.
de la Belanda rekorika ya Boria.
Mwokozi, wewe unatosha, hakuna aliye kama wewe.
Swela leboria lokate.
Ulinganishwi na ufananishwi.
Manaibo
Asante mfalme wa ajabu, pokea sifa na utukufu kwa uaminifu wako Jehova. Asante Bwana.
Imosoboria lo metaize na masipretere alalalalebesan mese ya toria lo.
Tosha Yesu, una mamlaka chini ya jua na chini ya mbingu.
Lemosebosa proliferation.
Wastahili Mungu,
Pana watu wanatamani kuwa wahuduma, unatamani kufanya kazi ya huduma, songa katika madhabahu.
wastahili Ebeneza, wastahili Jehova,
Unatamani kufanya kazi ya huduma, songa hapa mbele kwa jina la Yesu Kristo.
wastahili Adonai, twakuheshimu kwa sababu ya makusudio yako, twakutegemea kwa sababu ya wako.
Unatamani Bwana akuinue, unatamani Bwana akufanikishe, unatamani Bwana akutendee muujiza, ufanye kazi ya huduma, songa hapa mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni mwaminifu Bwana,
Belariko celebration
tujalie neema ya wokovu mchana wa leo. Tupandishe mara tena Bwana, tukakuone.
Banambo rapoya yela limesan la basilo la vali borekopa la buhamri yela liberalo Yahweh enama samoi kolaripo tela libozation levasipo sae nela menda labora misekriboration analasigo.
Tuinue mara tena Bwana, tukakuabudu. Wewe
Neno lako linasema katika Waefeso 4:13 ya kwamba uliteka mateka 11, ya kwamba uliteka mateka ukawapa vipawa, ukaachilia uwezo wa Roho Mtakatifu juu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo, ili wapate kutumika, ili wapate kutumika, ili wapate kutumika. Uliteka mateka Mwokozi, ukaachilia vipawa, ukaachilia vipawa, ukaachilia vipawa, ukaachilia vipawa, ili watu wako wapate kutumika na kupokea neema, na kupokea neema, na kupokea neema, na kupokea neema katika jina la Yesu Kristo. Kadiri ya imani ya mioyo yao, natangaza kuinuliwa kwao, natangaza kujawa na Roho Mtakatifu, natangaza kujawa na kibali, natangaza kujawa na nguvu, natangaza kujawa na neema, natangaza kujawa na mamlaka, natangaza kujawa na kibali cha Mungu wa majeshi juu ya maisha yao. Roho Mtakatifu wa Mungu mwenye nguvu na neema na uwezo, mwenye mamlaka na kibali, afungue maisha yenu, afungue maisha yenu, afungue maisha yenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Selali mule prevention masilo dela limomba le porelo selali boreshen porere contrary Lord Jesus. Wema wa Bwana ukuloketi. Bwana akutawale, Bwana akumiliki, Bwana akuneemishe, Bwana akuguse tena kwa mkono wake wenye uwezo.
Ni wewe tu ni wewe nguvu zetu Bwana,
Bwana akuguse kwa nguvu na mamlaka na kibali cha mbinguni. Juu ya kikombe cha baraka za Mungu, mfalme wa utukufu.
ni wewe
Bwana akutawale tena na kukupa ufunuo na kibali na neema ya kimbingu.
Bwana, ni wewe
Mpaka matakatifu yakutembelee katika jina la Yesu.
Kamilifu na utunzi wake kutangulie na kusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Wema wa Mungu Baba, Mungu Mwana unaokomboa na kufungua, ukukomboe wewe tokana na damu, tokana na hali na hatua na nyakati na majira. Bwana akupe kuinuka na kusimama kwa miguu yako miwili. Bwana akusaidie kwa mkono wake wenye nguvu na neema. Neema ya mbingu ikutoe katikati ya watu na kupandisha katika jiwe la ushindi, jiwe la ushuhuda na jiwe la neema. Bwana wa uzima, Bwana wa uzima, Bwana wa uzima, na nena ukombozi wa mtoto huyu, uponyaji wa mtoto huyu, afya ya mtoto huyu, imarisha mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Madhabahu haya mkomboe kwa utukufu wa jina la Yesu. May Mungu Baba wa mbinguni, may the grace of the Lord locate you, locate you, locate you, locate you. Bwana akunawirishe kadiri ya tamanio la moyo wako. Bwana akunawirishe kiroho na kimwili, akupe uwezo wa kuzidi katika yeye kwa kadri ya mkono wake wenye nguvu. Bwana akuinue katika kiwango. Bwana afungue kinywa chako na kuweka wimbo mpya na kuweka mithali mipya na kuweka ufasaha utokao kwake katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Uwepo wa Mungu Baba mwenye neema na uwezo. Celebration level zero. Revelation level supreme. Inua mikono yako. Celebration. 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 Iloteria Lord. Tenda liberata katika jina la Yesu Kristo. Nafungua anga la mbingu juu yenu. Nafungua mamlaka ya Mungu juu yenu. Nafungua ukurasa wa Yehova juu yenu. Mungu wa manabii, Mungu wa mitume, Mungu wa wachungaji, Mungu wa walimu, Mungu wa vipawa, Mungu wa ndimi, Mungu anayepeana mgao juu ya watu wake. Nafungua ukurasa mpya juu ya maisha yenu. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho wa Bwana watawale na Roho wa Bwana watangulie, awape kuhudumu kwa kadri ya neema anayopeana. Bwana watawale, Bwana waneemishe. Na nena ukombozi wa maisha yako, na nena uzima. Ehe. Nasema uzima, nasema uzima, na nena uzima. Nakemea magonjwa, nakausha magonjwa, nakausha magonjwa, nakausha magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes.
Kata minyororo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Receive healing. Bwana, neno lako linasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Yes. Yes.
Sasa uzima juu ya mama huyu.
Yes.
Separation. Tormented Posaya. Well Ponteria. Bibles and oration. Baba, see God. Nywea wema wa Mungu. Baba wa utukufu, abadilishe makao yako na tawala anga na ardhi yenu kwa damu ya Yesu Kristo. Nikitangaza jina la Yesu linatawala maeneo hayo, na ushindi unasimama, na mbingu zinashuhudia kwamba Bwana ametenda. Dunia inashuhudia kwamba Bwana amekomboa. Amani iwe sehemu yako, uwe salama tangu leo hii kwa neno la mchakazi wa Mungu, uwe salama.